Tukiachana na hayo, utengenezaji wa pombe haramu nchini umeshuhudiwa kwa kiwango kikubwa mno, jambo ambalo limesababisha vifo vya Wakenya kadhaa. Hata hivyo, baadhi ya watengenezaji wa mvinyo wamelalama kwamba wamepoteza biashara zao kutokana na baadhi ya wafanyabiashara haramu kutumia majina ya bidhaa zao zilizoidhinishwa na shirika la ubora wa bidhaa. Hii hapa ripoti yake Lofty Matambo.
Madhara ya pombe haramu yamedhihirika katika kila pembe ya taifa hili. Baadhi ya watengenezaji wa pombe waliokubalika kisheria wamedai kumekuwa na njama ya kuwapaka tope kutoka kwa watengenezaji wa pombe bandia ambao hutumia majina yao halali.
Working hand in hand with the Kenya Bureau of Standard and KRA. Now the other agency, counterfeit, was, I don't think it is very, very effective.
Viwanda kadhaa vimedai kupoteza mamilioni ya fedha baada ya pombe na hata vinywaji vyao kupigwa marufuku licha ya wao kudai kuwa na ithibati ya kutengeneza mivinyo hiyo kwa njia inayokubalika kisheria.
We went to a certain club up stage and then we started taking liquor. But it was Mickens, some small bottles.
Anybody who understands liquor will understand what London Distillery is doing. And we have never used anything substandard.
Kutokana na ulaghai huu, wafanyabiashara wa mivinyo wamelazimika kutumia vibandiko maalum vinavyopaswa kukwaruzwa ili kutambua uhalali wa chupa husika za pombe, mbinu ambayo watengenezaji wengine wanaombwa kuiga. Lofty Matambo, KTN Leo.